Ameujaza ulimwengu, naye anavifunganisha vitu vyote, ana ujuzi wa kila sauti. Haleluya! Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu apewe sifa. Wapi makofi na shangwe za Roho Mtakatifu? Vigelegele na shangwe. Haleluya! Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Hii ndiyo siku ambayo Yesu alituahidia anamtuma msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo kwa namna ya kipekee tuungana na kanisa dunia nzima kumsherehekea na kumshangilia Roho Mtakatifu. Kwa nikiwaza mahali peke yangu kapata wazo kwamba Baba katuumba katika Agano la Kale, aliendeleza baada ya kazi yake Agano Jipya, Baba akamtuma Mwana akaendeleza. Mwana alipomaliza akasema naenda, nisipoenda haji msaidizi. Akaenda, hivi sasa akamtuma leo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Awamu hii ni awamu ya Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Na ndio maana tuko naye kila mahali, anatuongoza, anatusaidia, anatupatia mapaji mbalimbali. Wapendwa watu wa Mungu, katika Jumapili ya leo masomo yetu masafi sana. Twaona taifa la Israeli hawakusahau wema wa Mungu. Kila mara walirudi Yerusalemu kutoa shukrani ambazo wazazi wao walifanyiwa na Mungu kwa kuingizwa katika nchi ya Kanaani. Walipopata mazao ya kwanza walipeleka malimbuko ya Yerusalemu kusema asante. Na tuwaona pia nao waliendelea kila wakati kwenda Yerusalemu kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio basi katika siku hii wakiwa Yerusalemu, Roho wa Mungu akashuka, si kwa wao peke yao, bali kwa mitume na kwa watu wote. Kwa hiyo Mungu amewatunuku kwa sababu ya moyo wao mkuu wa kuendelea kumrudia kumwambia asante. Iweni watu wa asante kwa kila jambo ambalo Bwana anawafanyia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi bila kuongea mengi, kwa mara nyingi tumekosa kuwa na asante, tumejisahau, tumekosa kumkubali na kushukuru kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Tumekuwa wachoyo na vipaji mbalimbali ametujalia. Wapendwa watu wa Mungu, tujute na tukatae dhambi zetu, tupate kustahilishwa kuadhimisha vyema ibada hii kuu takatifu ya misa. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
Wa Mungu, amani yake watu wenye mapenzi, tuwe mapenzi pendwa. Haleluya. Misa imeombwa na Ushers, wanamshukuru Mungu kwa yote anayowajalia. Wanamwomba Mungu awajalie hekima na nguvu ya kuzidi kumtumikia kwa moyo wao wote bila uoga. Thanking God for all the blessings, especially the gift of the giver, the offer's children. Praying that God delivers his or her elder son from all addictions he is involved in. Anonymous giver. Mama Dorothy Chome anamshukuru Mungu kwa neema alizomjalia. Anaomba kupokea nguvu na hekima ya Roho Mtakatifu ili amtumikie Mungu zaidi. Amina. Wana karama wanamshukuru Mungu kwa kuzaliwa upya kwa kanisa na ujio wa Roho Mtakatifu. Wanamshukuru Mungu kwa mema mengi anayowajalia na karama alizoendelea kuwakirimia. Wanaomba Mungu awajalie Wakristu, awajaze Wakristu kwa Roho Mtakatifu na mapaji yake. Kamati ya uinjilishaji parokiani inamshukuru Mungu kwa kuwezesha kukamilisha novena na mafundisho ya Pentekoste. Wanaomba baraka na neema za Roho Mtakatifu zikakae na sote daima. Jumuiya ya Mtakatifu Andrea wanamuomba Roho Mtakatifu awashukie katika familia zao, awalinde, azidi kuongoza kutenda mema, pia aponye wagonjwa wote katika jumuiya yao ya Mtakatifu Andrea. To the Father, kuomba misa. Mtoaji wa misa hii Virginia anamshukuru Mungu kwa mema mengi amemtendea. Anatoa shukrani kwa kumfanikisha katika maisha haya na biashara zake. Anaomba azidi kumbariki na kumjalia mema na familia yake na kumkinga na maovu. Misa hii imetolewa kumshukuru Mungu kwa kujibu sala zao kupitia kwa novena ya Roho Mtakatifu. Wanaomba ulinzi wake katika maisha yao. Wanaomba wajazwe na mapaji ya Roho Mtakatifu, pamoja na nia ambazo waliotoa misa ya kwanza tukuweza kusoma. Mungu amesikia sala zao kupitia kwa novena ambayo imeendelea na nia zao mbalimbali. Tuombe. Ee Mungu, kwa njia ya fumbo la sherehe ya leo unalitakatifuza kanisa lote lililoenea katika kila kabila na taifa. Umimine vipaji vya Roho Mtakatifu katika ulimwengu wote, na yale yaliyotendwa kwa neema ya Injili yako mwanzoni wa kuhubiri wa Injili, uyaeneze sasa mioyoni mwa waamini kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku ya Pentekoste ilipowadia, wote walikuwapo mahali pamoja. Mara uvumi ulitoka mbinguni kama upepo mkali, ukaijaza nyumba yote walimokaa. Na ndimi kama za moto ziliwatokea, zikagawanyika na kutua kwa kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu na wakaanza kusema lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kunena. Huko Yerusalemu walikaa Wayahudi, watu wacha Mungu wa kila taifa lililoko chini ya mbingu. Basi uvumi huu ulipotukia, wengi walikutana wakashikwa na mshangao, kwa sababu kila mmoja wao aliwasikia wanasema lugha yake yenyewe. Wote walishtuka na kwa mshangao waliuliza, hao wote wanaosema si wa Galilaya? Kwa namna gani kila mmoja wetu anasikia lugha aliyozaliwa nayo? Sisi Waparthi, Wamedia, Waelami, nasi tukaao Mesopotamia, Yudea na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na wilaya na Libya kuelekea Kirene, pia wageni waliotoka Roma, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, sote tunawasikia wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Bwana. Neno la Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Maneno ya kiitikio. Bwana, umtume Roho wako na uufanye upya uso wa nchi. Bwana, umtume Roho wako na ufanye upya uso wa nchi.
Ndugu zangu, hakuna anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Vipaji vya Roho ni mbalimbali, lakini Roho ni mmoja. Huduma ni mbalimbali, lakini Bwana ni mmoja. Matendo ni mbalimbali, lakini Mungu ni mmoja atendaye yote katika wote. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa manufaa ya wote. Kristu ni kama mwili. Mwili ni mmoja wenye viungo vingi, lakini viungo vyote vya mwili huo, ijapo ni vingi, hufanya mwili mmoja. Kwa maana sisi sote tumebatizwa kwa Roho mmoja, kwa mwili mmoja, bila tofauti baina ya Wayahudi na Wagiriki, au baina ya watumwa na watu huru. Nasi sote tumeonyeshwa Roho mmoja. Neno la Bwana.
Takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Jioni ya siku ile ya kwanza ya juma, alikuja Yesu akasimama katikati. Ingawa milango ya chumba walimokaa wafuasi ilikuwa imefungwa kwa hofu, kwa kuogopa Wayahudi, akawaambia, amani iwe nanyi. Baada ya maneno hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Wafuasi wakafurahi walipomwona Bwana. Yesu akawaambia mara ya pili, amani iwe nanyi. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Baada ya maneno hayo, akawapulizia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Injili ya Bwana. Moto umewaka moto. Ehe, anainuka, ehe, anaona moto.
Na kwani moto umezima haraka haraka. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Shetani anaona moto anatoroka. Ndugu zangu, Jumapili ya leo tunasherehekea sikukuu kubwa sana katika kanisa. Tunasherehekea sikukuu ya Pentekoste ama sikukuu ya Roho Mtakatifu. Wale ambao tulihudhuria classes za katekism tulikramishwa. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kukramu, alafu baadaye unaelewa. Tunaambiwa Roho Mtakatifu ni nani? Tulikuwa tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu, ndiye nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Kisha tukawa tunakramu, lakini baadaye tukaelezwa hii nafsi ya tatu ya Mungu si kwamba ni miungu watatu, bali ni Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Tukaambiwa jambo hili la Mungu mmoja kuwa na nafsi tatu linaitwa fumbo la Utatu Mtakatifu. Sasa leo tunasherehekea sikukuu hii ya Pentekoste. Pentekoste ni neno ambalo limekuwa coined la Kigiriki ambalo maana yake ni 50. Ukihesabu kuanzia leo kurudi mpaka ile Kristo alipofufuka, ile Jumapili ya kwanza ni siku 50. Na Kristo kabla hajaondoka ulimwenguni aliwaahidi mitume kwamba atawaletea Wayahudi na Waisraeli waliposherehekea, walisherehekea kwa mambo mawili. Kwanza, walikusanyika Yerusalemu kila mwaka wakiwa kila mmoja amebeba malimbuko. Malimbuko ni ule uzao wa kwanza ambao umevuna katika shamba lako. Uzao wa kwanza, kwamba wote walienda kupeleka kama sehemu ya shukurani zao kwa Mwenyezi Mungu, kumtolea Mungu shukurani kwa ajili ya mashamba ambayo Mungu amewezesha yakazaa, ama pia kwa ajili ya mifugo ambayo Mungu amewezesha. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, kwamba walienda kumshukuru. Walipokuwa wakishukuru, walimtolea Mungu zile sadaka zao ama zawadi zao, na pia kuomba baraka za Mwenyezi Mungu ili Mungu azidi kuwabariki. Pili, pia walienda kuadhimisha sherehe ya kukumbuka mwongozo waliopewa na Mwenyezi Mungu, amri 10, kwa sababu walijua kwamba Mungu amewapa mwongozo wapate kushika zile sheria ili waweze kuwa salama. Na siku hii walikuwa wamekusanyika, nitasema ni siku hii ya leo, wanapoenda kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani na kuomba baraka zake, Mungu anatenda maajabu. Kumbe tunapompelekea Mungu nafsi zetu, tunapompelekea Mungu familia zetu, tunapompelekea Mungu kazi zetu, tunapompelekea Mungu sadaka zetu, tunapomtolea Mungu mavuno yetu, malimbuko yetu, tunapata baraka na anatutendea maajabu. Maajabu yanayotendeka ni kwamba watu wametoka kabila tofauti, lugha tofauti, sehemu tofauti, hawaelewani lugha, lakini ujio wa Roho Mtakatifu kwa kila mmoja basi anabadilisha na lugha inakuwa ni moja, wote wakizungumza wanaelewana. The unity that is brought by the Holy Spirit. If you welcome the Holy Spirit in your family, there will be unity. If you welcome the Holy Spirit in this church, there will be unity. You welcome the Holy Spirit in that jumuiya, that small jumuiya, there will be unity. Tunaambiwa kwamba uvumi wa upepo ulisikika na ndimi za moto zikatua kwa kila mmoja. Upepo ni ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 21, anaeleza vizuri jinsi Musa na wana wa Israeli wakivuka katika bahari ya Shamu hawakuweza kuvuka, lakini Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, nyosha fimbo yako, na upepo ukaja ukafungua, na wana wa Israeli wakapita pakavu. Tupigie Mungu makofi mazuri. The wind, the Spirit of God. Pili, uwepo wa moto, ndimi za moto, pia moto ni uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2. Musa aliona kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei, akasema acha basi nitazame ni nini. Na sauti ikatoka, Mungu akamwita Musa, akawa anataka kumtuma. Uwepo wa Mwenyezi Mungu. Je, moto kazi yake ni kufanya nini? Moto kazi yake unatakasa.
Taka dhahabu iliyo pure inawekwa kwenye moto. Nabii Isaya sura ile ya 6 mstari wa 6 mpaka 13 anapolalamika kwamba yeye ni mtu mwenye kinywa kiovu, yeye ulimi wake huwezi kutangaza kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuma malaika wake kutoka altareni na kaa la moto na kuchoma ulimi wake, kuchoma midomo yake, kuifanya safi ili apate kutumika kama chombo cha Mwenyezi Mungu. So hawa wana wa Israeli, hawa Wayahudi wanapokuwa kule hekaluni, wanapokuwa kule Yerusalemu, wakija kutoa sadaka zao, wanafunzi nao pia nako kule wanakaa kwa hofu, Roho Mtakatifu anashuka na kufanya kila jambo linakuwa jipya. Na leo basi kwa ule ujio wa Roho Mtakatifu, kanisa likazaliwa, kanisa la kwanza, kanisa Katoliki. We should be very proud of our church. If you are not proud, then you don't deserve to be here. You should be proud. Hata ukitembea njiani, be proud. I'm a Catholic. Identify yourself as a Catholic. Vaa rosari yako, kila kitu, sali, piga ishara ya msalaba. Lakini tukiwa kule njiani, hotelini, tukiagiza chai, kama tunaficha, you don't want to identify yourself as a Catholic. You should be proud. You should be proud. Kanisa linazaliwa. Na kama kanisa linazaliwa, nalo kanisa pia linazaa. Tunazaliwa katika maji ya ubatizo. Tumsifu Yesu Kristo. So kanisa nalo pia linajifungua Wakristo wazuri kama nyinyi. Simjipigie makofi. Kwa hivyo kila mmoja leo ako na birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Katika ubatizo tunampokea Roho Mtakatifu na anatutia nguvu. Tunaambiwa katika ubatizo tunaondolewa dhambi ya asili pamoja na dhambi zingine zote ambazo tumetenda, hata kama ni nyekundu zinaondolewa. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufuta dhambi zako zote, hata zile ambazo unaona kwamba ni kubwa, anafuta, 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 anaondoa kabisa dhambi ya asili na dhambi zingine tulizotenda. Anafufua roho zetu, anazifanya upya. Anasema, natuma roho wako, vinaumba upya na nchi inafanya nini? Inageuka. Dhambi ya asili inatoka, dhambi zingine, unafufuliwa, unakuwa kiumbe kipya, unakuwa mtoto wa Mungu na mtoto wa kanisa. Sasa kama kanisa limezaliwa na pia wewe umezaliwa, uzaliwe upya kuanzia leo. Mawazo ya zamani, matendo maovu ya zamani yatoke, tuwe viumbe vipya, tukae wa Kristo, tumshuhudie Kristo aliyefufuka. Kushuhudia Kristo si kwa maneno kwamba mimi ni Mkristo, bali pia matendo yako yashuhudie, mawazo yako yashuhudie. Usiwe na mawazo maovu, mawazo yote yakuelekeze palipo na uzima, bila kuogopa. Kuna hadithi moja ya mfalme mmoja ambaye alikuwa anapenda sana kusaidia hawa ombaomba. Wapo watu vijijini mwetu ambao wanatembea wakiomba nao, wale ambao wanahitaji kweli mshakutana nao, wengine mliwasaidia, wengine mliogopa, mlifikiria nitapeli, kumbe alihitaji. Wengine mlikuwa wachoyo, hamkuwasaidia.
Yesu asifiwe. Sasa huyu mfalme alikuwa anasaidia wale, na walikuwa kila kuomba akipawa anasema asante mfalme. Lakini mmoja peke yake alikuwa yeye akipewa anasema asante Yesu, sifa kwa Yesu. Hebu sema asante Yesu, sifa kwa Yesu. Na huwa tunapenda sana baada ya kila sala tunasema asante Yesu, sifa kwa Yesu. Sijui kama tushaifikiria maana yake ni nini. Sasa huyu mfalme alishangaa sana, mimi ndio nakupa lakini unasema asante Yesu, sifa kwa Yesu, badala ya kusema asante mfalme. Sasa mfalme akasema moyoni mwake, huyu bwana nitamkomoa, nitamkomoa, nitamweza. Sasa akasema moyoni mwake, wakija huyu mmoja ambaye anasema asante mfalme, nitamtuza. Basi baada ya siku chache walikuja wawili, mmoja wa kuzoea kusema asante mfalme na huyu wa kawaida wa kusema asante Yesu, sifa kwa Yesu. Basi alipowaona akaambia wapishi, watayarishieni keki, lakini keki ya huyu mmoja ambaye anasema mfalme, asante mfalme, ndani yake kata vizuri, weka dhahabu na almasi mjazie, ili aje akafaidi. Amen. Lakini keki ya huyu ambaye anasema asante Yesu, sifa kwa Yesu, itengeneze tu keki ya kawaida, aenda akajipange mbele mbele, kwa sababu mimi na asante Yesu ni wapi na wapi. Basi keki ikawa tayari, akaja wa kwanza akapewa keki, akasema asante mfalme, akatoka. Akaingia yule mwingine akapewa keki, akasema asante Yesu, sifa kwa Yesu. Mfalme moyoni mwake anasema itakula kwako. Basi wakatoka wakaenda zao. Njiani huyu aliyepewa zawadi ama ile keki ambayo iko na dhahabu akasikia yake ni nzito, akasema hii yangu ni kama haijaiva vizuri, naomba tubadilishane. Amen. Maandiko yanasema mtu akinipenda nami nitampenda na baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Akamwambia, unajua kuna watu hata akila mawe tumbo yake ina uwezo wa kuconvert mawe kuwa protein. Unajua kuna watu tumbo zao zitafuki, hata ale nini atakula tu comfortably na tumbo haitasumbua, lakini mwingine akijaribu tumbo linamng'ang'ania. Basi akamwambia, bwana, hii yangu ni kama haijaiva, lakini kwa sababu mimi najua tumbo lako lina convert anything, chukua hii ya kwangu alafu mimi nichukue yako. Basi yule bwana akakubali. Wakaenda, kila mmoja akaenda kwake. Huyu bwana alikwenda kukata ile keki, akamega keki, akapata kuna vipande vya dhahabu, vipande vya almasi vimejazwa pale ndani. Akatoa, akaenda akauza, akajenga majumba mazuri, akanunua magari. Pigia Bwana Yesu makofi. Na maisha yake yakabadilika. Sasa huyu bwana mwingine ambaye alibadili, akapewa, akaenda akakata yake, akala, akamaliza. Baada ya siku chache akarudi kwa mfalme kuomba. Mfalme alipomwona akamwambia, vipi bwana, ulikula keki? Akasema, unajua mfalme, keki yangu ilikuwa nzito, ilikuwa haijaiva vizuri, nikampa yule mwenzangu. Mfalme akajua hakuna wa kusifiwa. Asante Yesu, asante Yesu, sifa kwa Yesu. Mtu akinipenda, akinishuhudia, nami nitampenda, nasi tutakuja kwake, tutamshuhudia kwamba ni mfuasi wangu. Yesu alikuja kwake, akuja. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka nifundishe kwa kifupi kazi tatu za Roho Mtakatifu katika kanisa. Kazi tatu kuu katika kanisa letu. Roho Mtakatifu anawezesha uinjilishaji.
Siwezi. Bila Roho Mtakatifu siwezi kusimama hapa nihubiri, nitahubiri mtu dhambi. Bila Roho Mtakatifu hatungeweza kuwa hapa. Roho Mtakatifu anawezesha uinjilishaji. Yesu alipotoka ulimwenguni akawaachia mitume kanisa. Wale ambao mnasoma Biblia mtasema Yesu aliachia mitume wangapi kanisa? Wale wasome Biblia, aliachia wanafunzi wangapi kanisa waliendeleze? Naona mmoja anasema 12, 11. Ehe. Nani ajui? Asante. Sasa nyote mko sawa. Aliyesema 12 kwa bei ya jioni jioni, uko very right, kwa sababu baada ya Yuda kuondoka walichagua mtume mwingine, si ndio? Anaitwa nani? Yeah? Hiyo siwaambii bwana. Yule baada ya Judas Iskarioti kuondoka na kenda zake akajua, walichagua mwanafunzi mwingine anaitwa Mathias. Asanteni kwa kujua Biblia. Kwa hivyo ukisema 12 uko sawa. Ukisema pia 11 uko sawa. Ukisema pia hujui uko sawa, kwa sababu Yesu alikuwa na wanafunzi wengine ambao walikuwa wakienda kwake kwa siri. Mmoja akawa nani? Nikodemo. Sura ya 3 Yohane. Nikodemo alikuwa mwanafunzi wa Yesu, alikuwa anamwendea usiku. Yosefu ambaye alienda kuuzika mwili wa Yesu alikuwa mwanafunzi wake wa chini kwa chini, na wengine bado ambao hawajatajwa hata katika Biblia. Lakini ukweli ni kwamba aliwaachia wanafunzi wachache mno. Lakini baada ya Roho Mtakatifu kushuka, kanisa lilienea. Kanisa lilienea kwa nguvu na kwa upesi. Ukisoma Matendo ya Mitume hii sura ya pili ambayo tumesoma, mimi nitachukua ile hii chapter yote, nitachukua mstari wa mwisho, mstari wa 46, Matendo ya Mitume 2:46 na 47 na 7 inasema hivi: Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana akalizidisha, alizidisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu walitoka wale wanafunzi waliokuwa wamejawa na Roho Mtakatifu bila uoga, na wakaanza kuhubiri na mambo yakaendelea. Sasa huyu Roho Mtakatifu atusaidie na sisi tuweze kuinjilisha, tuweze kuwaleta wengi katika kanisa la Mwenyezi Mungu, tuweze kuwabadilisha wengi. Mahali unapofanya kazi, ni watu wangapi ambao hawaendi hata kanisa? Have you ever thought of it? Kasema huyu rafiki yangu haendi kanisa, acha nimvute aje kanisani, ama acha nimshauri aende kanisani. Ile kanisa si lazima aje Katoliki, lakini aende kanisa. Nyumbani unaamka kama mzazi, unaacha watoto nyumbani, wewe unakuja kanisani. The challenge, the gospel should challenge us. The way we do things, the way we think of things. Ni watu wangapi marafiki ambao unakaa na wao na waende hata kanisa? Have you ever took the responsibility kama Mkristo ambaye umejawa na Roho Mtakatifu uambie, ndugu zangu, twendeni kanisani. It's only 1.5 hours, 2 hours and we go back. Kwa sababu Kristo anataka watu waje kwake. Napenda kutumia mfano wa huyu mwanamke Msamaria katika Injili ya Yohane.